Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na leo tuko na big news ambayo inazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni direct ikiwa inamhusu celebrity huyu kutokea hapa 255 ambaye of course amezidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kumkuta hivi karibuni. Kumbuka kwamba ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya music na amekuja kubadilisha game ya music kwa kiasi kikubwa sana sana mpaka hivi sasa, lakini amekuwa akipitia baadhi ya changamoto na hasa kuhusiana kwenye mahusiano yake ya kimapenzi, kwa sababu yupo in date na moja kati ya celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na of course wako na couple years tokea waingie kwenye mahusiano yake ya mapenzi na vitu vingi sana amekuwa akivifanya kwa pamoja. Vitu hivi bwana vimezidi kutengeneza ile bonde na chemistry sometimes inakuwa nzuri, lakini pia sometimes inakuwa mbaya kwa namna moja nyingine, kwa sababu anajikuta bwana yuko kwenye trouble nzito, kwa sababu ameingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz akiamini kwamba huyu ndiye ambaye anaenda kutimiza ndoto zake kubwa ambazo yeye alikuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu, lakini still mpaka hivi sasa tunaona kuna baadhi ya changamoto nyingi ambazo zinazidi kutokea na of course zimetengeneza mazingira magumu sana yeye kuweza kujikuta anazidi kuwa ni moja kati ya watu ambao wanafikia malengo yale ambayo alikuwa ameweka, kwa sababu malengo yake la kwanza ilikuwa ni kupata mtoto au watoto na Diamond Platnumz, lakini bado hajaweza kutimia. Lakini lengo la pili basi ni kuweza kuhakikisha basi anaweza kuolewa na kuwa mke wa kwanza kabisa halali wa Diamond Platnumz, lakini swala hili limezidi kuwa gumu kwa kiasi kikubwa sana. So baada tu ya Mange Kimambi kuweza kufunguka siri nzito ambayo iliweza kusababisha Zuchu kuweza kurejea nyumbani kwa Diamond Platnumz, na kwa nini Zuchu anaendelea kumuita ni king'ang'a na vitu kama hivyo, anaweza kutoboa siri hii ambayo of course watu wengi imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, na of course imeweza kumgusa direct mamake na Diamond Platnumz ambaye si mwingine bali ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwa sababu kulingana na age yake, lakini pia na experience ambayo yuko nayo kwenye matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yameexist katika dunia na vitu kama hivyo. Lakini kuna kitu hichi ambacho kimeweza kuibuka na of course kimeweza kufanya vitu hivi bwana kuzidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi chake, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kushangazwa na mambo ambayo yanazidi ku happen. Kumbuka kwamba Zuchu bwana baada tu ya kuweza kuonekana yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na amemweza sana Diamond Platnumz kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo anampatia of course Diamond Platnumz vinazidi kumfanya aweze kumuona Zuchu katika level ya hali ya juu sana, tofauti na wanawake wengine ambao alishaingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi kama vile Hamisa Mobetto, lakini pia Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Wema Sepetu ambao of course ashaingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini kwa Zuchu anaonekana anapata vitu vya kitofauti na amekuwa akiweka wazi kwamba anajivunia kuwa na Zuchu kwa sababu anapata utamu kutoka mapenzi yenye marashi ya karafuu kutoka Zanzibar, kwa sababu Zuchu ametokea Zanzibar. So hiyo inakuonesha dhahiri shahiri ni kwa namna gani ambavyo kuna vitu vya kitofauti ambavyo anavipata, lakini at the end of the day kuna watu ambao hawapendi ile couple izidi kuendelea, kama mama yake na Diamond Platnumz of course amekuwa akiwish kuweza kumuona Tanasha Donna ndiye ambaye anachukua gurudumu hili na kuweza kuolewa na vitu kama hivyo. So amekuwa akitengeneza vizuizi mara nyingi na mara kadha wa kadha, lakini still imeonekana ngoma imekuwa ni ngumu sana kwa upande wake, kwa sababu Zuchu anazidi kupigilia misumali kwa kiasi kikubwa sana kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kuhakikisha kwamba anakuta kuja kumuoa, lakini pia ataweza kuja kuhakikisha kwamba anamfanyia kila kitu ambacho anakuwa anakihitaji kwa namna moja nyingine. So haya mazingira ndiyo ambayo anazidi kusababisha mambo yanakuwa ni mengi sana kiasi cha kwamba mamake na Diamond Platnumz bwana anapata hasira kwa kiasi kikubwa sana na kujikuta ameandika ujumbe mzito ambao huu ameudedicate kwa Zuchu kwa namna moja nyingine, na of course umeweza kuanza kumpa hofu fulani hivi Zuchu kutokana na kwamba anaona hii vita ni kama vile imeweza kuvuka mipaka kwa namna moja nyingine, kwa sababu mamake Diamond Platnumz anazidi kushindilia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba Zuchu hapati nafasi kabisa kuweza kupata watoto au kuweza kuolewa na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. So ni moja kati ya issue ambayo inaenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kushangazwa Na jambo hili ambalo linazidi kuendelea mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.